Moja ya jambo ambayo imekuwa ikitesa afya zetu au afya za watu wengi ni kula usiku muda ukiwa umeenda sana. Wengi wamekuwa kila zaidi ya saa 2 usiku, ambayo wengi sasa afya zao huwa zinaanza kudorora siku hadi siku. Kwa hiyo leo kaa hapo nitaweza kukuelezea madhara ya kula muda ukiwa umeenda au madhara ya kula usiku wa manane, ili uweze kufahamu ni na jinsi gani kiafya ukila usiku sana, ukila muda umeenda unapata madhara yapi. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Madhara namba moja ambayo kwanza kitaalam tumekuwa tukisema usiku hakikisha uwe unakula kabla ya saa 2, na ukila kabla ya saa 2 hakikisha umalize masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Sasa wengi wamekuwa wakifanya vice versa, ni kwamba hawafanyi hivyo, na hiyo imekuwa ni moja ya changamoto inayosababisha afya iweze kulegalega. Kwa hiyo hapa nitakuelezea madhara yapi ambayo utayapata. Madhara namba moja, kwanza huwa inaasili, kwanza inaongeza uzito. Kwa nini inaongeza uzito? Kwa sababu chakula chote unachokula usiku wa manane huwa kinageuka kuwa mafuta. Hiyo ndio jambo ambalo unatakiwa kwanza ulifahamu. Ukila zaidi ya saa 2 usiku na baada ya kula ukaweza kupiga mbonji au karara, chakula chote ulichokula kinageuka kuwa mafuta. Na pia unapomaliza kula ukalala, ina maana metabolism inakuwa low, mchakataji, umeng'enyaji wa chakula unakuwa chini. Kwa hiyo chakula chote huwa kinabadilika kuwa mafuta. Sasa chakula chote kishabadilika kuwa mafuta, ndo hapo mafuta ya tumbo huweza unaongezeka, baadaye unakuta una kitambi, baadaye unakuta una uzito mkubwa. Ni kwa nini? Ni kutokana na kula usiku wa manane, kula muda ukiwa umeenda. Ni moja ya changamoto kubwa ya kiafya ambayo imekuwa ikitesa watu wengi. Panga muda mzuri wa kula, kula kabla ya saa 2 usiku. Lakini pia wengine mnakuwa makazini, hakikisha unapomaliza kula maliza masaa 2 kabla ya kwenda kulala, na pengine ujinyoshe nyoshe, itapendeza na itaweza kukuweka vizuri kiafya. Namba 2, huathiri usingizi. Tumbo likiwa limejaa, usingizi unakuwa hafifu. Unakuta unaamka mara kwa mara, usingizi unakuwa duni, lakini pia uchovu kesho yake, kwa sababu chakula kinafanyiwa mchakataji kipindi umelala. Kwa hiyo ndio maana usingizi wako hauwezi kuwa vizuri, usingizi wako utakuwa ni wa kushtuka shtuka. Kwa hiyo afya, kwa hiyo hautaweza kupata muda mzuri au muda wa kutosha wa kuweza kulala. Hiyo inasababishwa na nini? Na kula usiku wa manane, kwa sababu chakula kitatakiwa kufanywa mchakataji. Sasa kinafanywaje uchakataji na kitafanywaje uchakataji wakati umelala? Ina maana ukiwa umelala utakuwa unaamka, lakini pia asubuhi utaamka umechoka. Ndio maana wengi tumekuwa tukiwaambieni kwamba kama unaamka asubuhi upo mchovu au umechoka mara kwa mara, angalia umekula saa ngapi usiku. Sawa, hiyo ni moja ya kanuni ambayo inatakiwa uizingatie. Lakini pia nyingine tunasema inaongeza asidi tumboni, chakula urudi juu. Ndio maana wengi mmekuwa mkipata maumivu kuanzia saa 7 mpaka saa 10, na watu wenye changamoto ya acid reflux na vidonda vya tumbo huwa wanaenda kuroga. Kwa nini wengi ambao hawana imani iliyokamilika wanaenda kuroga? Kwa sababu huwa wanapata zile dalili kali usiku wakati wamelala, na mara nyingi zile dalili zinaanza saa 7 mpaka saa 9 mpaka saa 10. Ni kwa nini? Kwa sababu ule muda tumbo linakuwa tupu. Sasa wewe umeushona, umejaza chakula, huwa kinarudi juu. Lakini pia plus na mfumo wako wa ile lace ambayo tunasema ni valve inayounganisha koo la chakula na tumbo imeathirika. Ndugu yangu, hapo huwezi kutoboa. Ndugu yangu, hapo huwezi kukua kiafya. Lakini pia kifua utapata kiungulia, kitakuwa kama kinaungua, utahisi kichefuchefu, na hizi dalili huwa zinaonekana zaidi pale ukilala, na pengine wale ukilala bila mto ni hatari kwa afya yako. Lakini pia huongeza hatari ya kisukari. Insulin sensitivity hushuka usiku. Kiwango cha sukari ambayo sukari mwilini huweza kuongezeka, na hatari zaidi ni wale ambao wako kwenye overweight. Sasa just imagine chakula chote ulichokula kimegeuka kuwa mafuta. Kisha kuwa mafuta unafikiria nini? Kinaanza kuathiri mshipa. Kisha athiri mshipa, ndio maana pressure hii hapo inapiga indicator. Hujakaa vizuri, kisukari hii hapo inapiga indicator. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokula usiku umeenda, unasababisha vitu vingi. Lakini pia uasili afya ya moyo tumeshaelezea. Unapokula late sana huongeza cholesterol na blood pressure, kwa hiyo huongeza hatari ya magonjwa ya moyo na husababisha tunasema hii husababishwa na pua Poor eating timing. Huna muda mzuri wa kula. Hii ni hatari kwa afya yako ndugu yangu. Kama wewe uko hapa, hakikisha unafahamu kwamba usiku unatakiwa kula kabla ya saa 2 usiku. Lakini pia hakikisha wewe usiku unakula chakula laini. Lakini pia tambua sio tu kula chakula laini usiku. Hakikisha jambo jingine unalotakiwa kuzingatia, sawa, usiku unachotakiwa kuzingatia, umalize masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Baada ya kula umalize masaa haya mawili kabla ya kwenda kulala. Hapo afya yako itaweza kuwa imenyooka. Nadhani hapo wengi imeweza kunielewa. Lakini pia huasili homoni zako kuvurugika, kwa sababu homoni za njaa huongezeka zaidi. Kwa hiyo homoni zikishaongezeka zaidi, zile homoni za kushiba hupungua. Hapa ndo nahisi njaa hata bila sababu. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo kila usiku wa manane homoni huweza kuwasilika moja kwa moja, ambayo zile ni homoni za njaa na njaa huweza kuongezeka zaidi. Lakini pia huasili mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula unaathirika. Kwa nini? Kwa sababu tumbo halipumziki. Hapo ndo tatizo ya bloating ambayo tunasema ni kuvimbewa, lakini pia gesi itapanda, constipation na wewe mnaenda bampa tu bampa, mwili unashindwa kujirekebisha usiku. Ndio maana sasa hivi wengi tumekuwa tukiamka asubuhi tunaumwa, tukiamka asubuhi tuna magonjwa, tukiamka asubuhi hatuko vizuri, tumbo linachoma choma. Ni kwa nini? Ni kwa sababu usiku hatujaweza kula muda mzuri, usiku hatujaweza kujua muda mpi mzuri wa kuweza kula. Ndugu yangu, kama unakula usiku muda ukiwa umeenda, jitahidi sana kuanzia leo, kuanzia sasa ukiona video hii, basi ule kabla ya saa 2 usiku, ili kuepuka hizi changamoto za uzito kupita kiasi, changamoto za presha, kisukari, acid reflux, vidonda vya tumbo, kuamka asubuhi umevimbewa, kuota ndoto ovyo. Na kingine kinachosababisha kuota ndoto ovyo usiku ni ile kutupumzika. Mwili wako haupumziki, muda wote upo kwenye mchakato. Hakikisha unatengeneza mwili wako huo unapumzika usiku, hapo utakuja kutushukuru. Huwa tunasema hivi, kula usiku sana ni tabia ndogo, lakini madhara yake ni makubwa. Na wengine wapo kwenye program za kupunguza uzito. Yupo mtu mmoja akaniambia, "Dokta, mimi nipo kwenye program ya kupunguza uzito, lakini uzito wangu sipungui, sijui shida nini." Shida mojawapo ambayo ni kosa wengi ambao hawajui ni hilo la kula usiku wa manane. Unapokula usiku wa manane, chakula chote kinageuka kuwa mafuta. Kosa namba 2 ambalo wengi wanalifanya ni kushindwa, ni kuskipu mlo. Hawali kabisa. Kama unaskipu mlo, hauli au unakula taratibu, ni moja ya njia inayosababisha wewe ushindwe kuweza kupungua. Kama hujui hiyo, shida sio kwamba hauli, shida ni kwamba hauli lakini pia unakula nini. Sawa? Shida sio kwamba upungui kwa sababu ya hauli au umefunga. Shida iliyopo ni kwamba unakula nini. Kwa hiyo unachokula hicho hicho ndo kinatengeneza afya yako. Hakikisha una subscribe channel yetu ili uweze kutufollow na uweze kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.